Walikuwa wanaendelea kuabudu, amekuja mahali hapa. Yaani maana yake Mungu amekuleta hapa kwa kusudi maalum. Kuna watu ambao walikuwa kwenye makanisa makubwa, inawezekana umewahi kusikia makanisa makubwa ambao kuna mavyombo, kuna nini, lakini Mungu amekuleta mahali hapa. Anasema niko hapa, wako wawili wangapi hapa? Mko zaidi ya watu wawili. Kwa hiyo Mungu yuko katikati hapa. Na nimeona nguvu za Mungu sana mahali hapa.
Amina.
Na nimeona Mungu ambavyo amehudumia watu.
Amen.
Yaani unapotoka hapa, yaani nenda unapoenda nyumbani uende ukiwa umekaa katika hali ile ya uwepo wa Mungu, kuendelea kumshukuru Mungu. Yaani nenda kamshukuru Mungu. Sio kama unanielewa, ukamshukuru Mungu, sio kuendelea kumshukuru Mungu kwa kile ulichokuwa unakiomba. Kuna kitu utaona, hautakuwa kama vile. Kwa walipo wawili watatu wamekusanyika, anasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili yangu, kwa jina langu, na mimi niko hapo hapo katikati yao. Yaani yuko hapa hapa, alafu yuko katikati yetu. Sio hapa, anapokuwa hapa hapa, maana yuko hapa hapa alafu yuko katikati. Mtu anaweza akaweka hapa, akawekwa hapo hapo, lakini akakaa kwenye dari, akakaa pembeni, adui akija anakumaliza. Sasa yuko katikati yetu hapa hapa. Kwa mko wawili watatu, usiogope eti mbona tuko wachache, eti mbona tuko wangapi? Yaani Mungu ndiye anakuandaa wewe. Mchungaji hapa amesema kwamba kanisa hili linazaliwa kutoka hapa likwenda sehemu zingine huko, na litakuwa hivyo. Ninaliona kanisa ambalo ni kubwa mno, yaani watu watakuja kujifunza hapa, kubwa mno. Amesema tarehe 30 anateua viongozi. Hao viongozi inawezekana sipate fursa, viongozi mtakao kuwa wameteuliwa, yaani unajua kwamba wewe umeteuliwa kwa kusudi la Mungu ili utoke pale uendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa naomba nikutajie kitu ambacho Mungu aliniandaa kusema na wewe. Siendelei na somo, ila naomba andika tu kichwa hicho. Andika tu kichwa hicho.